Kama hujui haikuhusu. Nilisema sehemu, sio kila maneno ni ya kila mtu na sio kila mtu anaambiwa kila neno. Tumeelewana? Maneno ya kidaktari, wewe sio daktari, unaweza kuelewa? Huwezi kuelewa wanachoandika wala wanachosema. Ndio tunaona katika mitandao watu wanagombana gombana. Si maneno yenu,
Asante.
sio maneno yenu, lako. Wewe ile over ya polisi unajua wewe? Naweza kujua labda over zaidi. Wenyewe wanajua over ni ya nani na ilikuja wakati. Umeelewa mzuri? Uelewe ile hata ile maana ya mchawi wa daladala, mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi. Unamjua mchawi? Wewe unatafuta kibwaya na kibwembwe, sio lako. Waachie wenyewe daladala na wachawi wao. Sio kugombana vitu vidogo vidogo, brother. Poteza muda. Mchawi wewe, mchawi. Mchawi. Sio wa ungo, mchawi wa barabara. Tuendelee sika huko. Akisema watu wanagombania maneno. Potezeana muda tu. Unakula kama inavyokula Qur'ani, anta hafidhul Qur'an. Tizama huyu mwanamke kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkewe Mama Aisha, anaulizwa, anaambiwa sif lana Rasulullah, au kama ilivyokuja huko, kaifa kana khuluqu Rasulillah, anajibu kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia zake ni Qur'an. Ala maana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana mushafan yamshi, ilikuwa ni msahafu unaotembea barabarani. Kam min unas wa hufadhi alquran, wamehifadhi Qur'ani yote lakini hawana radhi za wazee wao, hawana radhi za maustadhi wao, hawana radhi na alaka nzuri na majirani zao, lakini hafidh alquran anakula rushwa, mwongo. Haya mabwana, Qur'ani narudia pale, sio ya kuhifadhiwa.
Kumalizia hapo.
Kazi ya kuhifadhi mwenyewe nani? Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, kamaliza. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafidhun. Tafute maustadhi wa kwambie la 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 yaliyoteremka. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna la. Kamaliza. Yani kuhusiana na Qur'ani kupotea, Waislamu haitopotea ila antakuma saa. Mkihifadhi, msipohifadhi, Qur'ani itakuwepo. Nirudie hiyo. Mkihifadhi, msihifadhi, ile Qur'ani yutla, Qur'ani inayosomwa mzee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, hiyo itabaki, itabaki, haifutiki, itabaki. Mkubuzi. Asante kwa kufuata. Sikiliza kuhusiana na kubaki kwa Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kana hadha alquran fi ihabin thumma turikat mahturikat. Lau Qur'ani hii itaandikwa katika kigozi cha mbuzi au cha kondoo au na ametaja kigozi kwa sababu wakati ule ilikuwa Qur'ani katika magome na ngozi ngozi. Sasa Qur'ani yote lau itakuwa imeandikwa katika ngozi hivi, kisha akatokea mjuba mmoja kwa sababu ya chuki tu akaamua kufanya kuichoma, haitochomeka, haiwaki. Walitokea sehemu za Pakistani wapuuzi wengi wakataka kuhakikisha hadithi hii ni kweli au sio kweli, hawakuwa wamemuelewa Mtume, wakaandika Qur'ani yote katika ngozi, kisha wakaitia petroli wakaichoma, iliwaka ile ngozi.
Akasema Mtume muongo, ngoa imewaka. Na sisi kila siku tunachoma makaratasi ya Qur'ani. Hapana, hapana, maana yake sio. Maana yake ukitaka uone misdaq wa shahid hadha alhadith, hakikisha unatembea mashariki ya ardhi, magharibi, kaskazini, kusini, milimani, tambarale, bara na baharini, visiwani na wapi. Hakikisha kila palipoandikwa Qur'ani futa, na kila aliyohifadhi Qur'ani muue, kisha ubaki na Qur'ani yako kwenye ngozi, ndio hapo haitowaka. Lakini unaichoma Qur'ani umeiandika huku kule kwetu Kisinju Kitike ipo, itawaka hiyo. Ukiichoma ya Kitike Kigogo hapo ipo, itawaka. Juzi nimemwona mlevi mmoja chicha amehifadhi Qur'an, lakini kashalewa. Hapa anakwambia hii si mchezo hii hapa hii. Idha zulzilati inatetemeka. Lakini shalewa. Sasa mtana huyu naye umuue. Umeona kabisa? Sasa kinachotakiwa Qur'ani ni liyadabbaru, izingatiwe. Namaliza. Hata kuisoma Qur'an, kuisoma haitaki usome sana, labda unapoamua kuchukua mathawabu tena, sawa. Nasoma msahafu mzima mimi, soma, lakini mwenyewe Mungu anakuambia faqra ma tayassara min al-Qur'an, soma kiduchu. Bismillahir Rahmanir Rahim wal asr. Nenda kazingatie wal asr maanahu ndio anapotaka Mungu. Kakae uchambue. Juzi katika kupita pita nimemkuta mtu anasema alipita pahala akasikia mtu anasoma Qur'ani ile aya mimi naipenda penda. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Anarudia neno wuddan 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 mpaka kafa. Endi mbele. Wuddan. Inakuja maana nyingine wuddan. Wuddan mwisho ti. Inna lillahi, anazingatia wud. Na hata maswahaba twasoma katika sira na siari zao, ilikuwa hawapendi ije aya mpya kabla ya kuifanyia kazi iliyotangulia. Ndivyo sivyo? Hapana, ngoja hiyo isije kwanza, tucheze na hii. Wala taqrabu zina, full stop. Na bimaana nani jamaa, wala taqrabu zina ipo hamna huko qurbu zina. Tumekaa hapa kwa sababu haina sauti. Ingekuwa ina sauti hapa tungekimbia wote. Maana tumekaa kusikia huko. Alafu zile kubwa kubwa mashe wakati mashe liyadabbaru, sawa. Aya nyingine, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aya zenu mbili hizi. Hakikisheni mitaani huku watu wanazingatia Qur'ani. Kazi hiyo ni yenu na sisi. Kaunganeni sasa, watu wakazingatie Qur'ani, watu wakaizingatie Qur'ani. Wanaizingatia vipi? Hapa mtaani kwetu kunaliwa rushwa. Fanyeni kazi ya kukataza rushwa kupitia kitabu. Zina, riba. Sasa riba ndio imeenea, maisha yote yanaendeshwa kwa riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, tukazingatia hilo. Tena shehe wa kata unakuja mjini wazi kabisa, bwana mimi ndo shehe wa kata. Riba, mikoba, sijui vidudu gani, ni riba tupu zile. Majumba yanavunjika, majumba yanavunjika, riba. Watu hawasemi na wazee wao kabisa. Mtu hasemi na mdogo wake na kaka yake, anakwambia mimi na wewe hatuongei hapa, tutakutana huko huko. Wewe ujasiri huo unaweza mwezi kuongea kituo cha polisi tu, mkikutana mtaongea kiama. Yauma yafiru almaru hiyo. Mungu mwenyewe anakwambia siku hiyo mtu mwenye ujauzito atamjifungua na aliyokuwa ananyonyesha atamtupa mtoto. Kuna watu wenye huruma kama hao, alafu tutaenda kuongea huko wapi mzee? Zingatia basi maneno hayo.
Hii ni kazi yetu mimi na mashehe wa kata. Mwenzenu mimi kila nikipita huko nikiona grocery nasema Mtume alonichagua mimi shehe wa mkoa, na ile itakuulizwa. Ile nitaulizwa. Kipita Kariakoo kule kwetu Magomeni, kila baada ya nyumba grocery, kila baada ya nyumba guest. Hizo kamari zile sehemu za kubeti. Ya subhanallah. Watoto wana beti hatari. Hapa mimi na hakika kuna watu kibao wamekaa, lakini mfukoni wana mikeka ya tatu mzuri. Dini gani? Unacheza tu lakini unasubiri mkeka hapo pale. Unafanyaje? Mbona lugha mnaijua? Lakini hapo sallallahu alaihi wewe. Sio. Sio. Chana mkeka huo. Chana kwa. Sasa utakalia wapi utajijua mwenyewe, lakini chana mkeka huo. Ndio liadaba. Ndio sababu ya kazi kama hii. Na niwaambie ni ukweli. Hiyo ndio ya mwisho kabisa. Mimi siku moja nimekaa nikafikiria nikatazama. Kwa nini hizi madrasa zetu za Alif Ba hizi, Sheikh Baraka, hizi madrasa zetu hizi ambazo ndizo zilizohalalisha ndoa zetu, tukazaliwa sisi tunaitwa watoto wa halali. Mimi leo natembea mtoto wa halali wa Alhadi Omar Kawambwa kwa sababu ya madrasa vile. Kwa nini hizi hazitiwi pesa nyingi? Kuna mahela mengi yako kule kwenye hifadhi tu. Jamani, siharibu kazi. Lakini nikaona hapa kuna jambo hapa. Kuna hizi madrasa hizi zinafanya kazi ya kisheria. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri, zipo. Tunaanzia Risala Jamia, Riyadh al-Badi'a, Safinatun Naja, Duraru Bahia, Muqaddimatul Hadharmia, Aghaya wa Takribi, Umdatu Salik na ile umda nyingine. Tunakwenda tunajikuta katika Fathul Muin, tunapandisha hao, tunakuja Minhaji, ndio safari hizi zinafundisha sheria hizi. Kama kweli tunatakiwa tusaidie watu, tuwasaidie hawa. Lakini huku Chimbwanda huko hamna hela. Hatimaye ndio wanasema ustazi wote wanakuwa na miundombinu wa kupata hela. Kila ustazi mganga. Nasomea wapi? Ndio la mwisho kabisa kwa umuhimu. Mashehe wakati mwenzenu kule, mimi na utaratibu sasa wa kuanzisha hifdhi al-Qur'an, lakini nani mwenye mafuhumu nzuri? Yaani sitaombe mna juzuu ngapi? Hifadhi utakavyoweza, lakini Qur'ani inasomwa. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Wewe umeelewa nini hapa? Alam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Umeelewa nini? Atakayekuja na mafuhumu mazuri tunampa gari. Huo ndio mpango wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Huo ndio mpango wangu kabisa. Na tukifikia hapo, mzee, swafu kama hii yote madaraka tunihiriri wanachuoni kabisa, kwa sababu tunawapa kazi watoto wa kufanya bahthi na utafiti wa kitabu cha Mungu kama anavyotaka mwenyewe Allah. Wakati umefika sasa wa mashehe wakati kupunguza kazi nyingi za madili, fanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie ikhlasi. Yaingie maneno haya yaanze kunifanyia kazi mie mwenyewe nilosema, kisha na nyie wote mliosikia, na yaenee duniani huko. Ukweli ndio huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal asr.